Leo ni siku ya 17 katika kijiji cha Kisanga. Tunawapima washiriki wetu kwa staili tofauti, hivyo wanahitaji nguvu ya ziada.
Nikukaribishe kwenye show bab kubwa ya Mama Shujaa wa Chakula. Mimi naitwa Eric Titus Mlindima, nipo na mwenzangu hapa baba lao Yep.
Jacob Steven.
Na leo tupo katika zoezi la kufa na kupona. Mama Shujaa wataingia katika nyumba hii kama unavyoiona, kuna vyumba vinne na kila chumba kina zoezi lake. Karibu sana Winnie.
Karibu sana.
Zoezi la kwanza kama hivyo ulivyofungwa kamba, unatakiwa uingie katika chumba namba 1, ambacho chumba hicho unatakiwa ndani ya dakika 1 ujifungue kamba yako. Baada ya kujifungua utabaki ndani na kutoa ushuhuda juu ya ukatili wa kijinsia.
Kwanza kabisa kama nilivyokuwa nimefungwa inaonyesha kabisa tayari ni ukatili wa kijinsia, kwa sababu nilivyofungwa hivyo ninakuwa sina uhuru wa kufanya jambo lolote, kwa sababu mikono inatusaidia katika kufanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo nilivyofungwa ile mikono inaninyima ule uhuru wa kufanya kazi zangu mbalimbali ambazo zinaweza zikanisababishia kipato au zinaweza zikaleta maendeleo katika jamii.
Ukiwa umefungwa unaelekea kwenye chumba namba 2.
Tuendelee.
Haya. Karibu ufungue ndani usome.
Kuna mahusiano gani kati ya mabadiliko ya tabia ya nchi na kilimo? Fafanua. Mabadiliko yapo kati ya tabia ya nchi na kilimo kwa sababu endapo mabadiliko ya tabia ya nchi yatakuwa, tuseme kwa kilimo haswa kinategemea mvua, na wakulima wengi tumekuwa tukitumia hiyo njia kwa ajili ya kujizalishia mazao yetu. Kwa hiyo endapo mvua zitakuwa ni za kusuasua, pia mazao ambayo utakayozalisha yatakuwa ni kwa uchache, lakini mvua zikiwa zipo za kutosha, mavuno yanakuwa ni mengi.
Utaingia kwenye chumba namba 3.
Ndizi kama ndizi linaongeza protini katika mwili wa binadamu endapo utatumia hili tunda, na tunashauriwa baada ya kula utumie ndizi kwa sababu pia inalainisha kama una matatizo ya tumbo au matatizo niseme ya choo. Ukitumia ndizi, hizi ndizi zinaenda zina
Muda umekwisha.
Asante sana.
Lakini kwa kukunyongezea tu, Wazaramo wanatumia ndizi kwenye ubwabwa na Wachaga wanatumia kutengenezea mbege. Haya.
Haya.
Rudisha.
Turudishe ndizi afu mlango ulioingilia utatokea huo.
Umejaribu kujibu vizuri swali letu namba 3. Sasa ingia chumba namba 4.
Chumba namba 4. Chumba namba 4 unatakiwa upande mbegu.
Asante sana.
Tunashukuru sana kwa zoezi Winnie. Unaweza katokea mlango huu hapa.
Karibu.
Asante.
Zoezi la kwanza tayari umeshafungwa kamba.
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha kufanya unatakiwa uingie kwenye chumba namba 1, ukafungue kamba yako ndani ya dakika 1. Na kwenye dakika 1 hiyo ukishafungua kamba yako huko huko ndani unatakiwa utoe ushuhuda kuhusiana na ukatili wa kijinsia.
Natoa ushuhuda kuhusu ukatili wa kijinsia. Mimi nitaongelea ukatili wa jinsia kuhusu watoto. Wakina mama, baadhi ya kina mama wananyanyasa watoto kuwapiga na kuwachoma moto mikono, japokuwa wametenda makosa madogo madogo, labda kama kaiba hela au kaiba chunguni.
Utapelekwa kwenye chumba namba 2.
Mbinu Zitumike kuokoa kilimo hai.
Karibu kwa kujibu.
Mbinu zinazotakiwa kuokoa kilimo hai ni kuelimisha wakulima wadogo wadogo jinsi ya kutumia mbolea ya mboji na samadi. Pia wanatakiwa wapewe waelimishaji kuhusu hicho kilimo hai.
Chukua tunda mojawapo na urudi nalo hapa na uelezee faida ya tunda ambalo umelichagua wewe.
Mimi nimechagua tunda la karoti. Karoti husaidia kuongeza vitamini A katika mwili.
Chumba namba 4.
Chumba namba 4. Kiingia mle ndani kuna mbegu. Sawa sawa.
Unatakiwa upande kwenye simenti.
Vipi, umefanikiwa kupanda mbegu kwenye simenti?
Hapana, sikufanikiwa.
Kwa nini? Kwa nini?
Kwa sababu mbegu huwezi ukapanda kwenye simenti. Mbegu inatakiwa upande ardhini, kwenye udongo.
Oh. Haya.
Asante sana. Twende pale.
Regina.
Be.
Zoezi la kwanza tayari umeshafungwa kamba, unatakiwa uingie kwenye chumba namba 1 kwa ajili ya kujifungua. Lakini unajifungua ndani ya dakika 1. Na ukishajifungua kamba yako, unatakiwa uzungumzie kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Utoe ushuhuda wako wewe kuhusiana na ukatili wa kijinsia.
Kuhusiana na ukatili wa kijinsia, wanawake tunanyanyasika sana. Mi naona ukatili wa kijinsia ungeisha mwaka huu.
Umemaliza?
Ushuhuda wako.
Haya.
Haya, asante.
Hukufanikiwa kuendelea, pita huko. Aha.
Zoezi la kwanza tayari umeshafungua kamba mikononi, unachotakiwa kuingia kwenye chumba namba 1 na kujifungua kamba yako. Hiyo ya kwanza. Ya pili, unatakiwa utoe ushuhuda wako wewe kuhusiana na ukatili wa kijinsia.
Nimenyanyaswa kijinsia kwa babangu. Sikupata malezi niliyokuwa natakiwa na sikuwahi kumwona babangu mpaka amefariki.
Asante.
Asante.
Majaji anasema umekosa. Twende tupite.
Karibu Savela.
Asante.
Tayari umeshafungua kamba kwenye chumba namba 1, unatakiwa ufungue kamba yako kwa haraka, na ukishafungua kamba yako utoe ushuhuda kuhusiana na wewe mwenyewe ukatili wa kijinsia.
Ushuhuda wa kijinsia ambao nimeshaupata ni mimi kama mama kutoka nyumbani kwangu ninakozaliwa nikaja na ng'ombe 20. Nilipofika pale nilipoolewa ng'ombe wakaendelea kuzaa.
Asante sana. Haya, ushuhuda wako mzuri.
Zoezi la pili, unafungwa macho na unaelekea kwenye chumba namba 2. Huko utaenda kutafuta bahasha ambayo ndani yake itakuwa na maswali.
Hiki kitambaa kinaonyesha ni mbona kuja mpaka katikati hapa?
Je, tukupe miwani ya kuona au?
Hebu. Mabadiliko ya tabia nchi maana yake nini?
Haya, tujibu swali letu.
Mabadiliko ya tabia nchi ni kuwa yale masika tuliyozoea, mvua kunyesha mwezi wa 4 au wa 9, kama mvua za vuli, mvua zinaisha kabisa, mnakalia ukame. Kwa hiyo ndio mabadiliko ya tabia nchi.
Asante sana.
Unaweza kutoka mlango huu hapa.
Jibu lako halikuwa zuri sana.
Zoezi la kwanza utaingia chumba namba 1, tayari umeshafungua kamba. Unachotakiwa kufanya ni kwamba uingie chumba namba 1, ufungue kamba kwa haraka ndani ya dakika 1. Baada ya hapo unatakiwa utoe ushuhuda kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Ushuhuda wako.
Ukatili wa kijinsia ni kama mwanamke haruhusiwi kumiliki mali kama ardhi, hana mamlaka kumiliki ardhi.
Ushuhuda wako Wanduta, ushuhuda wako Kitu ambacho kimekutokea wewe.
Kuelewa swali ni sehemu ya mtihani. Tulitaka ushuhuda wa kwako uliokutokea, ukatili wa kijinsia uliokutokea wewe mwenyewe. Wakati mwingine tena pita hapa. Aha.
Asante Wanduta. Tunakupa dakika 1 ya kuweza kujifungua mikono yako. Baada ya hapo utoe ushuhuda kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Ushuhuda uliokupata wewe mwenyewe.
Shuhuda niliyoupata mimi katika maisha yangu nilipokuwa ninaishi na mume wangu kabla Mungu hajamchukua, aliwahi kunitemea mate hadharani mbele ya watu.
Asante.
Zoezi la pili.
Ongea kuhusu uwekezaji wa wakulima wakubwa kwenye sekta ya kilimo.
Haya, ongea.
Uwekezaji wa wakulima wakubwa kwenye sekta ya kilimo, yani inamaanisha kwamba wale wakulima wenye mitaji mikubwa, hao ndio walio na nafasi kubwa ndani ya kilimo. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja, wao wana uwezo wa kupata vitendea kazi vya kilimo vya kila aina. Wakishalima, wakavuna, wakatwanga, wakahifadhi kwenye maghala yao, wana uhakika wa kutafuta masoko ya uhakika.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, umefanikiwa kwenda kwenye zoezi namba 3.
Kwa sababu karoti ni tunda zuri sana kwa afya ya binadamu, hasa kwa upande wa macho.
Asante sana.
Excellent.
Hongera.
Jamani, amefundishwa huyu.
Na
Karibu chumba namba 4. Umeona mbegu?
Napanda mbegu ngapi baba?
upendavyo.
Mwenyewe utaangalia hiyo simenti inataka mbegu ngapi? Aha.
Naomba samahani niwasumbue kidogo.
Ndio.
Ndio.
Ni hapa hapa kwenye sementi.
Kesho kutakuwa na zoezi la umwagiliziaji maji. Mimi sikuona huko. Umepanda kwenye sementi?
Asante sana.
Mama, hujanijibu.
Kwenye sementi nimekuta kuna jiwe mheshimiwa. Kuna jembe. Kwa hiyo sasa nikashindwa kwamba je, nikiweka pale kwenye jembe wenzangu watakapokuja si watavuruga?
Kwani hiyo mbegu umepanda na kitu gani?
Nimetoa jembe pale nikachimba ndo nikaweka.
Asante sana.
Pita huko.
Pili, karibu namba 1.
Be. Ukatili wa kijinsia unanusu mimi hasa binafsi niliwahi kushuhudia mwanamke kutopewa fursa ya kufanya biashara yoyote. Unazuiliwa ile kama mfumo kandamizi, yani wewe umo ndani tu, huruhusiwi kufanya kazi yoyote isipokuwa wewe
Kutegemea baba tu, kumtegemea kama mume tu, ndio kutokea mimi.
Sasa tunakwenda hatua ya pili. Na dakika moja.
Bahasha.
Haya, fungua macho. Umeonaonaje wewe? Njoo katikati hapo.
Nimepapasa. Jibu maswali. Kilimo hai kinahusiana vipi na mabadiliko ya tabia ya nchi?
Haya, tujibie hilo swali.
Kilimo hai kinahusiana, hebu kwanza, kilimo hai kinahusiana vipi na mabadiliko ya tabia ya nchi? Kilimo hai kwanza kinahusiana na mabadiliko ya nchi. Ili swali moja ile au vipi?
Ni moja hilo.
Hata mimi sijui.
Hicho kilimo hai kinahusiana vipi na mabadiliko ya tabia nchi? Ndio tunachoulizwa hapa.
Kilimo hai ni kilimo kisichotumia kemikali. Sasa hii mabadiliko ya nchi inakuwa mabadiliko ya nchi hali ya hewa labda. Inakuwa mabadiliko hali ya hewa. Sasa
Tunaomba jibu na una dakika moja.
hakihusiani kwa sababu ni kilimo hai, natumia kilimo hai, kilimo kisichotumia kemikali. Lakini mabadiliko ya hali ya tabia ya nchi inakuwa.
Asante sana. Tunaomba chumba namba 1.
Asante sana. Amefanikiwa eh? Huko huko sasa.
Ushuhuda ambao naokumbuka nilivyokuwa shule ya msingi, baada nilivyoenda shuleni, kuna vijana ambao walikuwa wamenisubiri njiani ili waweze kunibaka, lakini bahati nzuri niliweza kukimbia.
Asante sana. Umefanikiwa kujibu.
Zoezi namba 2
Aha. Kumekucha huko. Ukipata niambie.
Taja mbinu za kuhifadhi chakula kwa Mtanzania wa hali ya chini.
Haya, tutajie.
Mtanzania wa hali ya chini anahifadhi chakula kwa kutumia magunia, kwa kutumia maghala kuhifadhi pamoja, na kwa kutumia yani madawa haya ya asili.
ndani ya dakika 1.
Faida ya hii biringanya unavokula inasaidia kusafisha figo. Ukila hilo biringanya inasaidia kusafisha figo endapo utapika na maganda yake.
Asante sana.
Asante mno.
Tunakwenda kwenye zoezi la 4 kwenye chumba cha 4.
Na la mwisho.
Ni kupanda mbegu kwenye simenti. Basi.
Mimi huko nilikuwa sioni. Umefanikiwa?
Nimepata kwenye mashimo,
Ha?
Umefanikiwa kupanda hizo mbegu kwenye simenti au?
sijafanikiwa
Kwa nini?
kwa sababu mbegu huwezi ukapanda kwenye simenti inaungua.
Asante sana.
Asante sana kwa jibu.
Haya. Umeshinda, pita huko.
Ushuhuda wangu nimeonewa
Kivipi? Upendo.
kwa sababu nimefungwa kamba bila kosa.
Haya, asante sana. Asante sana. Haya, unaachiwa sasa, tafuta bahasha. Ha? Umepata eh?
Tunashukuru. Hongera Upendo.
Maoni ya uzalishaji chakula mdogo mdogo unazingatiwa vipi kwenye bajeti ya sekta ya kilimo?
Haya, tuelezee sasa unazingatiwa vipi?
Bajeti ya uzalishaji wa mkulima mdogo mdogo hauzingatiwi kufuatana na hatupewi pembejeo za kilimo. Kwa hiyo kuna upungufu kwa mkulima mdogo mdogo.
Vizuri.
Haya, asante sana.
Vizuri.
Tutakupa nafasi ya kuendelea na zoezi linalofuata.
Faida ya ndizi ni tunda ambalo linasaidia kuleta vitamini mwilini.
Vitamini gani hiyo?
Nimesahau. Haya, nipe faida nyingine.
Inatumika kama chakula ikiwa mbichi.
Sasa imeiva hiyo iko ndizi tayari.
Inakuwa ni tunda hiyo.
Napata wakati mgumu wa kukuruhusu kwenye nafasi ya 4, lakini nitakupa nafasi ya upendeleo. Una dakika moja tu. Hebu tuambie umefanya nini huko?
Nimechukua simenti nikachimba na jembe, nikapata udongo nikachanganya,
Kachanganya simenti na udongo.
ndio nikachimba chini, ndio nikapanda mbegu.
Mbegu. Kwa hivyo umechanganya mbegu, simenti na udongo.
Hamna.
Haya.
Asante sana. Mlango wapo, utazunguka nyuma hivi, utatokea huko.
Zoezi la mwisho umekosa mama. Karibu.
Karibu chumba namba 1.
Labda ningeshiriki kusema shuhuda za kijinsia, lakini pia nikiwa mtoto mdogo. Nakumbuka wakati nikiwa form 4, nikiwa natoka shule, nilikutana na kijana mmoja, narudi, nimesoma shule za vijijini, shule ya msingi. Kwa hiyo wakati narudi nyumbani, akawa ananing'ang'ania kinguvu, akawa anataka kufanya mapenzi na mimi, lakini nilipambana naye, nilikuwa niko kwenye baiskeli mpaka bahati mbaya au nzuri mtu akaja akanisaidia.
Asante sana. Haya, umejibu vizuri.
Umefanikiwa kupita katika zoezi la kwanza, tunakwenda zoezi la pili.
Umekucha huko. Unaruhusiwa hata kuchimba chini kama unaona kwamba unahisi labda wamefukia chini.
Taja athari chache za kutokuweka kipaumbele kwenye kilimo hai. Athari ya kwanza, wakulima wanaweza wakakosa masoko. Athari ya pili, mazao yanaweza yakapatikana kwa uchache zaidi.
Haya.
Asante sana kwa kujaribu.
Umejaribu lakini hata wewe mwenyewe unajua umekosa, si ndio?
Mlango wetu ni huu hapa, utazunguka hapa, upita huko. Karibu.
Spidi yako itakusaidia sana. Hizi kamba zinavyofungwa.
Ukatili wa kijinsia niliokumbana nao kimaisha yangu ni kwamba nilikuwa na mume wangu, nikazalisha mali. Mwisho ya siku nilitoka bila chochote, nilitoka na mimba miezi 4 na wa mtoto wa miaka 3.5, bila chochote nilichokipata.
Asante sana. Tutaelekea kwenye chumba namba 2.
Ongea kuhusu uhusiano kati ya matumizi ya pembejeo na mabadiliko ya tabia nchi. Mimi naongelea swala la matumizi ya pembejeo. Matumizi ya pembejeo yanasaidia kukuza mmea na kuboresha mmea wako ili upate mazao yaliyo sahihi.
Haya, na uhusiano gani na mabadiliko ya
Mahusiano ya tabia nchi yanategemea kulingana na tabia nchi inavyokuwa. Hali ikiwa mzuri itaendana na matumizi ya pembejeo. Lakini kama hali ya hewa sio mzuri, mvua ikiwa kame, Matumizi ya pembejeo yatakuwa hayana manufaa kwa sababu hayataendana na taratibu zinazotakiwa.
Haukufanikiwa. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kuelekea katika chumba namba 1.
Ukatili wa kijinsia, mimi nimewahi kutandikwa na baba yangu mpaka akanifunga kamba hivi, lakini ninaukemea tena, nitautokomeza hata kwa uzee wangu huu mpaka uishe. Haufai tena kwa mwanadamu awaye yote.
Zoezi linalofuata utaingia kwenye chumba namba 2.
Kuna umuhimu gani wa
Sikiliza Dina. Kuna umuhimu gani wa vyama vya wazalishaji chakula au vikundi kwenye maendeleo ya sekta ya kilimo?
vyama vya kilimo vinajumuisha wakulima wote ili wapate maendeleo na waunde kikundi chao kwa umoja.
Umepata nafasi ya kuendelea na zoezi letu.
Tu parachichi majani yake ni dawa ya mtu aliyeishiwa damu, na parachichi lenyewe ni tunda la kusaidia mwili kinga.
Na sasa tunakwenda kwenye zoezi la 4 na la mwisho.
Haya, umefanya tendo gani kule?
Nimeotesha mbegu ya mahindi kwenye sementi,
Wapi? Ndio Arusha tunavyofanya hivi.
nikiweka mbolea itarutubika.
Na simenti.
Hiyo simenti ni yenyewe au kuna udongo? Mimi nilijua kwamba ule udongo upo pamoja na sementi.
Simenti, na simenti ni nyingi zaidi kuliko ni udongo.
Umechanganyika na simenti.
Kweli niliona haifai kwa sababu ile mbegu haitaota, itaungua.
Mbona ukapanda?
Pole sana Dina. Chumba namba 1. Ingia pale chumba namba 1 ukaanze kufungua kamba.
Umefanikiwa? Haya.
Mimi mume wangu nilikuwa nimelima alafu akauza mazao yote bila kupanga na mimi. Shuhuda nyingine ni nilikuwa mfugaji lakini mume wangu akachukua mbuzi akaenda kumuuza bila kuwasiliana na mimi.
Tatu, zoezi linalofuata sasa ni kufungwa kitambaa na kisha kupelekwa kwenye chumba namba 2.
Jibu swali, uvuvi gani ni salama? Uvuvi ambao ni salama ni ule wa kuvuna na boti.
Umekosa kabisa.
Na baada ya washiriki wote kuingia kwenye zoezi la kufa au kupona, washiriki waliofanikiwa kumaliza zoezi kwa kuingia vyumba vyote vinne na kuibuka washindi ni Stella Msulia kutoka Mwanza na Caroline Chilele kutoka Morogoro.
Mtazamaji, hilo ndilo lilikuwa zoezi la leo kwa Mama Shujaa au kwa washiriki wetu. Kufa na kupona. Kwa hiyo wewe pia utaona ni nani ambaye amefanya vizuri zaidi.
Yeah. Asante sana, mimi nimefurahishwa sana na jinsi ambavyo wamama shujaa wengi walikuwa wanaweza kujibu maswali.
Kwa haraka haraka.
Hasa maswali yale ya matunda, maswali ya hali ya hewa ikibadilika. Lakini juu ya yote hamna zoezi lilikuwa linanichekesha kama la kwenye sementi kule. Nimefurahi sana kwenye show hii.